Okay, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around kwenye mitandao ya kijamii. Siku zote kauli ya msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, huwa inauma, na amesema kwamba basi Simba wakiwafunga Yanga basi waje kumuita Jibwa Zembe. Jibwa Zembe. Yapi yamejiri sasa kwa siku ya leo kwa msemaji wa klabu nzima ya Simba, hapa namzungumzia Ahmedally. Ni haya hapa. Kabla sijakujuza, cha msingi tu subscribe kwa wingi, share, utakuwa mchezaji na utakuwa mjanja kila siku, kwa sababu Simba jana wameshakusha kufungwa. Mambo vipi mtazamaji wa Rich Sport na kushirikiana sambamba moja kwa moja na TV8? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Siku zote na bado tunakuletea stories ambazo zina happen this time around katika mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanafanya mengi katika masuala mazima ya kimichezo, na leo tunakusogezea ili hapa ambalo Ahmedally ameshakwisha kuzungumza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia amefanya jana machungu makubwa kwelikweli baada ya Simba kupigwa magoli mawili huku Yanga ikiwa na magoli mawili, lakini pia Simba ikiwa na goli moja, ambapo magoli mawili yote hayo ameshinda Mayele na pasi ya moja kwa moja kwa mchezaji kutoka Burkina Faso, hapa namzungumzia Aziz Ki, huku Simba wakiwa wametoka na moja. Lakini pia jambo la kushangaza zaidi jana bwana, walipopigwa magoli hayo mawili, cha kushangaza zaidi akuonekana msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Ahmedally. Jambo limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kupitia katika ukurasa wa mchezaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Simba, hapa namzungumzia Ahmedally, amesindikiza na maneno yake, akaposti picha kama ndivyo ambavyo naiona, akasema maumivu ni makali sana, akatumia kucheka, akatumia kama kulia, akasema hakuna anayeweza kujificha kwa kusema ni kawaida ya mpira, mateso hayapaswi kuwa kawaida. Ukweli ni kwamba tunapitia maumivu makali mno, kila mwana Simba leo anaugua kivyake. Poleni sana ndugu zangu, hakuna neno la kufuta machungu yenu. Mlichokitegemea sicho mlichopata, inaumiza sana. Kila nikitazama macho ya wanasimba naona uchungu na maumivu yaliyopitiliza. Kiukweli mnateseka ndugu zangu. Tumeji kama ya kulia. Tumeshapoteza, tutulie tuone tunaingiaje msimu mpya. Sio rahisi kusahau, lakini tunapaswa kujisaurisha, maana ligi inaanza wiki ijayo. Ni muhimu zaidi kuanza vizuri. Panapovuja, panapoonekana, tuachie wahusika wafanye maamuzi sahihi. Poleni. Akatuma moja kama ya kucheka, akatuma moja kama ya kushukuru, akatuma moja kama ya kulia. Sasa hili jambo limeonekana limempa homa kali sana hapa msemaji wa klabu nzima ya Simba, namzungumzia Ahmedally. Of course, siku zote, siku za nyuma alikuwa anapenda sana kujitapa kwamba unstoppable, kwamba Simba hawalinganishi na mtu yoyote, kwamba watashinda, na utakumbuka kabisa walishakwisha kucheza mechi ya siku ya Simba Day ambapo walifunga St George, na jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu walishinda na wakapata sifa nyingi kutoka kwa wadau wa masuala mazima ya kimichezo. So watu wameonekana wamependezwa sana the way Simba alichokifanya siku ya Simba Day, lakini pia wanakumbuka kabisa siku ya Yanga ya Mwananchi, kwa maana Mwananchi Day, ambapo kwa mara ya kwanza mchezaji kutoka Burkina Faso, hapa namzungumzia Aziz Ki, alishakwisha kucheza na wakakwisha kufungwa magoli na wakachill na timu ya watu wa Uganda. So Yanga wameonekana walikuwa wameshambuliwa sana matusi mengi mazito na wana Simba. Lakini pia siku ya mechi jana ya watani hao wa jadi, nazungumza Simba, ambapo Simba msemaji wake ni Ahmedally, huku msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. So stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Simba wameshakwisha kufungwa magoli, kwa maana walikuwa na goli moja, Huku Yanga chini ya msemaji wa klabu yao na rais wao, hapa namzungumzia Engineer Hersi ambaye ni rais mwenye akili nyingi sana hapa Tanzania. Lakini pia walifanya vizuri sana kweli kufanikisha mchango mzima kuhakikisha kwamba stories za mpira zinaenda kuwa kubwa, kwa sababu jana wamekwisha kufunga magoli mawili kupitia katika posti ya msemaji wa klabu nzima ya Simba, na baadhi ya comment ningependa kukusogezea hapa na ungeona kabisa wamemshambulia vya kutosha sana wadau. Huyu anajiita mtakatifu underscore jera underscore mnyama akasema kila mwaka mnasema haya haya, itafika mahala tutatia fimbo sasa kama uongozi unawashinda, achieni wale wazee kina dalali warudi, afu muone kama tutafungwa tena na Vinyesi FC. Sasa akawatusi Yanga kuwa ni Vinyesi FC. Mwingine anaitwa Eliki Kantonx Football akatumia kama ya pili akasema semaji once lady always lady, tumeje kama ya Simba. Mwingine anaitwa Lex Ney nukta TZ akasema acha drama, tumeje kama ya kucheka akasema mdomo umekuponza. Mwingine anaitwa Jackson underscore Mzinza akasema mleteni Manzoki haraka. Sasa inaonekana uhaba wa wachezaji upande wa Simba umekuwa mkubwa kwa sababu wamewapiga wachezaji wengi chini, ikiwemo mchezaji Amini Kagele sasa hivi yupo maeneo ya Singida, lakini pia Manzoki naye ametoka. So mambo yamekuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kila kukicha wamekuwa wanazungumzia stories hizi za hapa hapa, kwa sababu ukijaribu kutazama sasa hivi story ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, inasemekana wazi kwamba Aziz Ki amempiga pasi kubwa sana, ndio maana Mayele akashinda magoli mawili yote. Lakini kumbuka pasi imetoka kwa mchezaji Aziz Ki kwa piga chenga na kuwadondosha wachezaji wa Simba. Stories zimekuwa trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi kila ukipita basi Mayele anazungumziwa, Aziz Ki anazungumziwa, lakini pia upande mwingine Simba wamekuwa wanazungumziwa kwa sababu jana wamefungwa. Lakini kumbuka wenyewe ndio wameshakwisha kujitapa sana katika mitandao ya kijamii kwamba wenyewe wanaweza, lakini pia unstoppable. Lakini pia huku kauli nzima ya Yanga wenyewe wanajiita beauty beauty. So mkanganyiko umekuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku CEO wa Simba hapa namzungumzia Barbara, ninavyokuambia sasa hivi bado yupo kimya sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua kwa nini yupo kimya, lakini pia sisi tumeamua kusogezea stories hizi hapa ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Na cha msingi tu ni cha kusii umshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, uambie wa subscribe YouTube channel ya Rich Sport sambamba na TV8. Mimi naitwa Richard Sanga, uniachie comment yako chini, uniambie unatazama hili swala ukiwa maeneo gani, na uniachie comment nzito kweli kweli, na mimi nitakuja kukaa chini tuanze kubishana kwa hoja, tujue ukweli upoje wa asilimia zote kuhusu masuala mazima msemaji wa klabu nzima ya Simba. Hapa namzungumzia Ahmedally kwa kupigwa kipigo kimoja kitakatifu, na mpaka sasa hivi yupo kwake ninavyokuambia anauma kichwa. Bye bye, tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu. Hii ni Rich Sport na TV8. Bye bye.